Mwanasiasa lakini vile vile ni mchambuzi wa masuala mbalimbali ya siasa. Karibu, habari za jioni hii.
Salama tu, habari ya saizi?
Salama kabisa. Nitakuja kuketi hapa, lakini kwanza tuangazie hali ilivyo hapa nchini ambapo ustawi wa maendeleo ya nchi ya demokrasia chini ya Rais Samia Suluhu Hassan 2021 Desemba 15 Rais Samia aliridhia kuundwa kwa kikosi kazi kwa ajili ya kuchambua na kuangalia mwenendo wa demokrasia nchini, na 16 Februari 2022 Rais Samia alikutana na makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu. Tarehe 21 Machi 2022 Rais Samia alikutana na kupokea taarifa ya awali ya kikosi kazi. Alafu tarehe 4 mwezi Machi ama mwezi wa 3 2022 na 10 Mei 2022 Rais Samia alikutana na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe. Ni ustawi wa demokrasia chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa kifupi tu haya turejee hapa kwa ajili hii ya hali hii ilivyo. Tunashuhudia haya yote haya kwa maono yako wewe hapo, watu wanasema nchi hii inapumua sasa hivi. Viashiria vingine ni vipi kwa ustawi huu wa demokrasia kwamba taifa limetulia sasa?
Kwanza ni watu kuelewa nini maana neno demokrasia. Demokrasia ni utaratibu wa kusikilizana. Unapokuwa katika mfumo wa kinchi ndio tunauingiza kwenye mifumo ya katiba na sheria na kanuni na vitu kama hivyo. Lakini hata nyumbani kunakuwa na demokrasia ya nyumbani kwamba ni kusikilizana. Awamu ya sita ya Mheshimiwa mama yetu Samia, niliwahi kusema hata mwanzo, nchi imekuwa na ventilation, nchi inapumua. Kwa nini inapumua? Kwa sababu amekuwa wa kwanza kuwa na ile hali ya kutaka taifa liwe na utengamano na sio utengano, kuridhiana, kwa sababu hakuna jambo lolote linaweza likafanyika bila kuzungumza. Kila mmoja awe comfortable kuzungumza kwa sababu ya maslahi mapana ya nchi yake. Tumeona suala la kutaka nchi iwe na utengamano alionyesha hata akiwa makamu wa rais. Kama unakumbuka wakati wa kuapishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta, wakati ule kati Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa hospitali, Mama Samia alikwenda kumsalimia Tundu Lissu hospitali. Alikuwa ni kiongozi pekee wa juu wa nchi hii aliyekwenda kumjulia hali tangu wakati wa serikali ya awamu ya 5.
tangu ile serikali ya awamu ya 5,
Lakini amekuja, tumeona sio ajabu wapinzani kwenda Ikulu, sio ajabu wapinzani kukutana na rais. Sasa watu wamekuwa huru kuzungumza kwa sababu wanaamini taifa hili ni la kwetu sote.
Tukiacha mbali dhana hiyo ya siasa moja kwa moja, tukirudi kwenye dhana hii ya maendeleo, maana inaingia hapo vile vile kwenye ustawi wa demokrasia, unaona taswira ikoje?
Kwa sababu mashirikiano, unapozungumza demokrasia unazungumza pande mbili ambazo zina nitumie lugha kama zinazohasimi, tusitumie neno kuhasimiana, lakini zenye ushindani, watawala na wale ambao wanaitwa wapinzani.
Zinawiana.
Wapinzani angalau sasa wana uhuru wa kulizungumza jambo, tunaona wanazungumza kama ambavyo wameunda kikosi kazi Mheshimiwa Rais, kimekutana, wamekutana vyama vyao vya siasa mule ndani, wanazungumza kuona njia bora ya kwenda. Njia bora ya kwenda ni katika kutafuta uhuru wa kuzungumza, uhuru wa kufanya siasa, kuona na namna ambavyo siasa za kipinzani na za kitawala zinatija kwa maendeleo ya Mtanzania wa kawaida.
Kwa hiyo hata haya ambayo yanazungumzwa saa nyingine na wapinzani, ule utekelezaji wake na chama tawala pia tunatafsiri kwamba ni ustawi mzuri,
Na ni ustawi mzuri. Maana yake ni nini? Kuna tatizo dogo, kuna wanaharakati wamejificha nyuma ya kichaka cha demokrasia.
kivuli cha siasa,
Ni mwanaharakati lakini yuko nyuma ya kivuli cha demokrasia.
demokrasia.
Anachofanya ni kutaka kuonyesha hisia zake kali katika jambo ambalo anaweza kulipeleka vizuri kidemokrasia, kiutu na kimasikilizano, na halafu likatendeka. Kwa sababu kwa mfano unazungumzia shida za watu fulani, kinachokupasa ni kuonyesha data, hali halisi na hitaji na solution, ili watimizaji ambao ni serikali waingie kwenye jambo lako kwa ajili ya maslahi ya watu. Sasa panaingia pale sasa unakuta mwanaharakati mwingine anataka haki za binadamu, lakini yote haya ni namna ambavyo tu uwanja wa demokrasia katika awamu ya sita umekuwa umetandazwa.
Albananga, baadaye kidogo nitakuuliza swali la moja kwa moja wewe la binafsi zaidi, lakini hili la hii hali ilivyo sasa hivi inalindwa vipi?
Sawa, ndio inalindwa kwa kuaminiana.
Wanakaa vikao ambavyo bado outcome ya wanayozungumza hatujayapata, lakini tunatarajia waaminiane, wanaoambiwa na wanaosema waaminiane humo ndani, lakini wakirudi nje kwa wafuasi wao waonyeshe kwamba kuna mambo mazuri yanayopigwa kwa ajili ya maslahi ya nchi, lakini sio unaingia kuzungumza, kesho ukirudi huku nje yanayofanyika na wafuasi ni tofauti. Tunaanza kuona picha kwamba tunapoteza muda kusubiri mzungumze ama namna gani. Angalau wanasema ustaarabu uonekane ukitendeka, ustaarabu wa kidemokrasia uonekane Unapodai demokrasia na wewe ionyeshe demokrasia ndani yako.
Sawa sawa. Ukitendeka. Hii hali ya ustawi wa demokrasia inatafsiri dhana ya maendeleo na utulivu katika taifa.
Naam.
Vipo baadhi ya vitendo ambavyo sasa pengine panya rodi, taharuki mbalimbali haziwezi kuharibu hii dhana.
Hili la panya rodi mimi silioni kama linaweza karibu dhana ya demokrasia. Hili ni uhalifu. Huu kwangu mimi nauona ni uhalifu na lazima uchukuliwe kiuhalifu, wala tusiingize siasa wakati tunashughulikia uhalifu. Lakini sasa ndio maana nasema kama tunaamua kuitazama demokrasia kwa mapana yake, tukaacha harakati na uaktivisti, tuache demokrasia ifanye kazi, kwamba kanuni zinasema kila mmoja afanye kazi kupata kipato cha halali. Tusimame kusema watu wote wafanye kazi za halali kupata kipato chao. Sasa ukiona watu katika mazingira ambayo hawajakuwa sawa sawa, alafu atokee mtu anatetea, unaanza kuona hapa kunakuwa na uhuru.
Kuna
Bila demokrasia ni udikteta, lakini demokrasia bila nidhamu ni fujo.
Sawa sawa. Kwako binafsi ni mwanasiasa vile vile, tunaweza kusema machachari kabisa, CCM mara umeenda Chadema, umerudi tena.
Naam. Naam.
Unajifunza nini siasa kama ukiwa kwenye hali ya kijana? Unasema nini?
Unajua siasa ni maisha. Siasa ni maisha. Siasa unatamani kuwa sehemu ya waamuzi, sehemu ya wanaoamua, sehemu ya wanaosema ili jambo lifanyike. Siasa ni wito uliomo ndani. Kwangu mimi ni wito. Nimefanya siasa kwa zaidi ya miaka 24 sasa na 5. Karibu nusu, zaidi ya nusu umri wangu nafanya siasa. Ni kitu ambacho nakipenda, natamani. Sasa kwa nini naweza kuwa hapa nikawa pale? Ni mchezaji tu, kuwa Simba, kuwa Yanga, kwenda Azam, kwenda vinginevyo, unatafuta mahali sahihi unakwenda.
Havichanganyi wa wafuasi.
Hapana, kwa sababu unanitazama mimi, twende na mimi.
Twende kwa Rais Samia, unavyomuona yeye utekelezaji wake wa mipango yake, lakini na miradi na anavyoiendesha nchi kwa ujumla.
Kwanza ni kushukuru, na ameziba midomo mingi ya kwamba miradi mikubwa ya kimikakati aliyoipokea watu walikuwa na wasiwasi kwamba haitaendelezwa, lakini tunaona sasa miradi ya SGR inakwenda, tumeona ununuzi wa ndege unaendelea, tumeona miradi mikubwa mikubwa ya barabara na reli na vitu kama hivyo vinaendelea.
Haitaendelezwa.
Ameendeleza, lakini tunaona ubunifu wake katika kufanya mambo makubwa. Tumetazama fedha za Uviko kuhusu madarasa ambayo yanakwenda, tunaona namna ambavyo mfumo wetu wa elimu na elimu kwa ujumla wake imekuwa ni suluhisho la shida nyingi za Watanzania. Sasa elimu bure imekuwa inatafsirika kwamba ni elimu bure na kwa maana gharama zote mpaka za mitihani zimeondolewa.
Pasipo malipo.
Tunamtazama rais kama tumaini jema ambaye anayaweza ya sasa, na unafikiri kabisa kwamba huyu anayaweza mpaka na yanayokuja.
Nikushukuru kwa sasa Ali Bananga.
Nakushukuru sana ndugu yangu.
Sawa sawa. Asante sana.
Okay.
Sawa, shukrani sana. Sawa, unaweza ukaenda tu. Ni Ali Bananga huyo, maarufu Binamu, tukizungumzia hali ya siasa, lakini hata na yeye kidogo tukigusa hapa ile matamanio yake katika uwanja huo wa kisiasa. Taarifa.